Ndio hivyo. Twenda vipi? Piga yako.
Piga yako ukiwa kitu.
Ndio, tumefika Narok.
Wajisikiaje mwenyewe?
Nina raha kabisa.
Ha?
Nina raha kabisa, naona niko Narok Stadium.
Angalia huku kwangu. Ah, niambie wasemaje?
Mimi nashukuru sana nimefika Narok. Ni kuzuri, baridi.
Ni ya hivyo.
Baridi nyingi. Japokuwa wengine hawakuoga, wengine hawakuoga, lakini nashukuru nitaoga mwezi ujao.
Angalia huku.
Mimi sikuoga sasa leo. Na sitaoga mpaka nirudi kwetu, hata jana pia.
Na jana.
Mpaka nirudi kwetu ndio nitaoga. Naitwa siogi, lakini nashukuru nimefika Narok. Ndio. Ilikuwa si zamu yangu kuoga, sikupenda kwangu, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu pia. Unajua kuoga pia lazima mpaka Mungu apende.
Kweli.
Je, mpenzi msikilizaji, waonaje ukikaa kama wiki mbili hivi?
Kwa machache tunasema sana.
Unaweza kuendelea kutooga ama utatafuta mbinu nyingine mbadala?
Ikibidi naweza hata miezi mitatu naweza nisioge.
Na utatumia dawa gani kuhakikisha kuwa hali hiyo haiwezi kudhuru?
Nishibe tu pekee na kulala na kupata pale pa haja kubwa.
Asante. Hawa ni baadhi ya wale washupavu kabisa ambao hawapendi kuonana na maji, lakini wako hapa katika stadium nzuri sana ya Narok. Ukiangalia vile watu wameweza kujaa, nafasi zimeweza hivi, tukitarajia kuwa si kitambo kidogo tunaweza kukianza.
Ndio.
Asante bwana,
Nashukuru sana.
Ala, ndo na
kuoga kwema.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
maofficial ndo wanaanza kuingia sasa hii.
Mwingine huyu, tafadhali mtangazaji mmoja bwana Moneni.
Bwana Moneni, karibu sana.
Ya ndio.
Karibu katika stadium yetu nzuri sana ya Narok. Karibu.
Asanteni.
Je, kwa mtazamo nayo wako unaonaje hii hali hapa katika
Kusema kweli hali ya anga kweli imetutesa, hatujazoea kwa sababu tumezoea joto, lakini tunashukuru Mungu tulifika salama jana na tumekunywa chai safi sana yenye maziwa mazuri. Ukiangalia ukilinganisha stadium hii na ile ya kwetu Mombasa ni kama ambaye sisi tumeonewa. Sisi tunavumilia kuwa Wakenya, wenzetu wanajivunia kuwa Wakenya.
Kabisa.
Stadium hii imepanda sana, tunaangalia ukiangalia upande wangu wa kushoto, hapa ndio Narok Stadium, lakini ndugu kuna baridi.
Asante sana. Na swala kama hilo limeweza kujitokeza tena.
Asante sana. Ndio.
Hali kama hiyo, wengi wamelalamikia kwamba baridi imeweza kuwa kali sana, wengine wakaniambia wanaweza maliza miezi mitano na maji. Je, labda hali yako wewe kama wewe mwenzangu unaionaje?
Kusema kweli leo nimefanya kurauka usiku mimi na Mboya, tukapata maji ya moto, lakini kuna baadhi hawakuweza kuoga kwa sababu ya baridi, na wamesema iwe siri ya watu wa Narok, tusipeleke nyumbani Mazeras Misheni kama Mombasa. Watu kweli hawakuoga, wamepiga passport.
Waambiwa raha ya Masai siku zote ni kuwa na shuka na mkuki. Basi hiyo ndio hali ilivyo katika hii stadium yetu ya Narok. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, tutaendelea na mambo kama haya baadaye.
Asanteni.